Mkutano huo unafanyika hapa katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kuwakutanisha washiriki kutoka maeneo mbalimbali barani Afrika, wakiwemo pia viongozi wa kitaifa na mawaziri. Na eneo ambalo pia linajadiliwa ni namna ambavyo vijana na wanawake wanaweza kunufaika kupitia biashara na eneo huru la kibiashara barani Afrika na changamoto ambazo pia zinapatikana ikiwemo mitaji. Na baada ya mkutano huu wa siku 3 utaweza kutoa picha ya namna ambavyo vijana na wanawake wanaweza kunufaika na kutanua wigo wa vijana kuweza kutumia fursa ambazo zinapatikana barani Afrika kukuza uchumi.
Lakini pia tumechukua hatua za kurekebisha mifumo yetu ya kodi na tozo ili kupunguza mzigo kwa wafanyabiashara wadogo wa kike na vijana. Hatuna budi kuhakikisha tunaondoa aina zote za vikwazo vya biashara ili biashara iweze kufanyika kwa urahisi, lakini kwa kufuata masharti tuliyojiwekea.
Katika mkutano huo, Rais Samia ameeleza namna Tanzania ilivyopiga hatua katika kupunguza vikwazo na maandalizi ya itifaki ya wanawake na vijana itakavyokuwa chachu ya kuondoa vikwazo hivyo.
Nipende kuwashukuru wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika kwa kufanya maamuzi ya busara ya kuanzisha itifaki maalum ya wanawake na vijana kwa lengo la kuimarisha usawa wa kijinsia kwenye biashara. Hili hapa Tanzania tumeanza kulifanyia kazi. Moja, tulifanya study ya kuangalia uwepo wa wanawake masokoni, wanakumbana na challenges zipi? Tukakuta wana challenges kadhaa, mbali ya mazingira ya soko, masoko yenyewe kwamba hayana vitu muhimu kama maji, lakini kama vyoo.
Rais mstaafu wa Malawi Joyce Banda ni miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo, akitoa wito wa utashi wa kisiasa kutumika kuwasaidia wanawake na vijana.
Our sons and daughters are going to other countries where they are being mistreated and are not welcome.
Watoto wetu wanaenda kwenye mataifa mengine, wanatendewa vibaya na hawakarimiwi. Kuna suluhisho.
There's a solution. The solution is this meeting.
Suluhisho ni huu mkutano. Ni hiki tunachokifanya hapa.
The solution is what we are doing here.
Nasisitiza kwa sababu nimewahi kuwa kiongozi.
I insisted
Linahitaji utashi wa kisiasa tu.
that since I've been a leader myself, it's about political will.
Sisi kama vijana tunataka kujifunza. Kuna changamoto ya chakula ambayo ipo katika bara letu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo vijana tukiweza kuyalenga, tunaweza tukautambua mnyororo wa thamani katika eneo hilo la chakula.
Rais Samia ameshauri washiriki wa mkutano huo waje na mikakati itakayowezesha vijana na wanawake kutumia rasilimali za ndani kukuza uchumi. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.